Asama, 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 asama. Hapa kwetu Asama, nyumbani Asama, mtaani Asama, mara goigoi mara hoi hoi. Hapa kwetu Asama, nyumbani Asama, mtaani Asama, mara goigoi mara hoi hoi.
Masudi, Sofia, mambo gani hayo mnafanya? Mambo gani hayo mnaofanya? Sofi, ha?
Naam.
Nini ndio mnafanya hiyo?
Kota kata tomato.
Wakati tomato wakati umeshikana shikana na Masudi?
Hapana baba.
Kwa namsaidia kukata tomato baba.
Wajua ndio siku zile ulipoona kule chumbani kwangu ukaanza kule. Kwa hivyo wewe ulikuwa unamtaka sio?
Mimi hata siku huko unapofikiria.
Nenda nenda. Sofia, ni nini sasa?
Naam baba.
Mimi nishakwambia uachane na hawa hapa nyumbani. Ha?
Ndio.
Nimekwambia kwa nyumba hii hakuna mtu anayefaa kuwa boyfriend wako isipokuwa mimi peke yangu. Umesikia? Njoo hapa. Ukiendelea hayo mambo ujue utakuja kufuta kazi, sawa?
Karibu baby.
Asante.
Mbona baby leo nakuona kama huna raha, una huzuni huzuni. Shida nini?
Ila anadaiwa nyumba miezi 2.
Baby, mimi nikwambia mimi niko hapa kwa sababu yako. Mimi naona utaniletea matatizo makubwa. Kwa hivyo usijali. Tukitoka hapa nitaclear mwaka mzima, nitakupeleka shopping kuchukulie kile unachotaka mwenyewe.
Kweli?
Really?
Ah.
Okay, jisikie uko unaona maneno hayo.
Yaani hata nilikuwa nimeogopa tu kumbe bure.
Ah, usiogope, mimi niko hapa kwa sababu yako.
Eh? Eh?
Wewe mwenyewe utafurahia.
Eh, nakupenda sana mpenzi wangu.
Ukisikia jamani.
Upige na huko.
Sina haja.
Unajua umenizidishia mahaba ile kofi kunipiga.
Hivi ulikuwa unatafuta nini huku nyuma?
Sikuwa nataka ile namba.
Oh, kwa hiyo mi trailer,
Ah, si trailer.
kibajaji, roli, kumbe nini?
Si kibajaji. Si lori. Container hiyo.
Ndio maana kuliko je kimbele kuomba namba waja huku nyuma. Ule ambaye inakaa huku. Una adabu we mzee.
Sasa mimi ninakosa gani? Nazungukia container hivi alafu nakuja mbele.
Kilichokufanya usije kimbele kuchukua hiyo namba nini? Ndio hiyo namba sikupi, mshenzi wewe.
Sawa. Tatoa tu namba.
Sasa babako amkuja pale akatupata. Hata kama mimi nifutwe kazi, mimi nitaishi maisha gani sasa nikifutwa kazi?
Yule mzee sikufukuza na hawezi kufukuza kazi yule mzee. Si unamwona mwenyewe anazeka, eh? Alafu isitoshe atafariki sasa hivi. Ona majumba na mali zake zote na magari nitazimiliki mimi. Sofia, mimi nakupenda. Nakupenda Sofia.
Mimi pia nakupenda.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Yaani nasikia roho yangu imefunguka. Nimefurahia sana Sofia. Sasa angalia.
Basi itapatikana ama
Yule mzee sasa ashalala sasa hivi. Sawa, angalia. Ikifika kama saa mbili mbili hivi, njoo kule kibini kwangu basi. Sawa, wewe njoo pole pole nje kule choo.
basi tangulia mimi basi.
Jamani, Waswahili wakwambia fuata nyuki upate manundu.
Ah, manundu tena.
Usiogope.
Hivi ina maana una manundu wewe?
Tena mimi wewe wacha tu.
Hatari yani, under 18 mwenyewe.
Mwenyewe sio unaona?
Bebi wangu huyo eh?
Ah, ina neno mimi mwenyewe nimefurahi. Yaani
Ah, basi hebu kunywa kidogo. Ah, taongea sana mpenzi.
wewe ndio wanifanya niko hapa mjini, lakini ningekuwa shafariki kitambo. Vile na ulivyo.
Sasa utafariki vipi niache mimi hapa?
Yaani utafikiri sasa unajua wewe usafikiri huyu aliyokutengeza afanye ubaguzi, maana kankupa kila kitu.
Eh.
That's why zola zola kila kikuangalia kuta safari Mpaka pafe mtu hapa.
Ah, Zola Zola sasa ukifa mimi nitabaki na nani jamani?
Au sio na wasiwasi, kuna mdogo wangu.
Ah, tena.
Tutakuwa naye. Ah, basi kasirike. Wewe basi hata Jumatani naye.
Ah, sawa.
Sasa wewe usiwe na wasiwasi, tukitoka hapa mimi nitakufanyia kila kitu. Sawa mami?
Ah, sawa.
Ondoa wasiwasi kabisa. Wewe uko hapa kwa sababu yangu. Ukisikia mzee Zoa Zoa ndo mimi. Ewe Zola Zola. Hiyo umenikoroga mpaka nilikuwa na zoa zoa.
Zola Zola. Unazoa kweli.
Si unanijua tena.
Mama,
Naam.
hivi nikuulize, hivi mpangaje kuhusu Rita? Maanake siku hizi namuona hali yake ni unyonge unyonge, haelewi kabisa, yani ana mawazo kweli. Sasa sijui kama umpangaje.
Kikweli kuhusu Rita nimepanga kumpeleka boarding Nairobi. Kule kwa mjomba yake. Manake hapa sioni kusoma kwake.
Afadhali pia hapo nitakuwa mfanya vizuri sana, maanake siku hizi yani mnyonge mnyonge, mimi hata simuelewi kabisa, yani ni mnyonge mnyonge yani, maanake huku hata soma heri hivyo pia umpeleke huko kwa mjomba huko kwa Nairobi.
Sawa, mimi nimeamua hivyo. Sasa basi mimi ningeenda nipumzike.
Ah, sawa, mimi bado niko hapa tu.
Ah, sawa.
Sofia, mimi nafurahia sana umekubali ombi langu.
Hebu ongea, mimi sitaki babako aje anipatie hapa.
Sofia, nakutamani. Kwani unitamani?
Utakuja kushikwa bwana na babako.
Utashikwa na nani Sofia? Angalia, ngoja nikupandishe.
Tupe mchongo mzee. Sasa mchongo unaenda hivi. Huyu dogo anatakiwa apigwe pole pole kichapo cha mbwa, yani asijadishwe haraka sana.
Mbona hilo halina shida hilo mwanangu?
Au sio?
Hakuna shida kabisa. Mimi ninachotaka kujua hapa vipi Mdingi anasemaje?
Dingi ana noma, kila kitu kiko fresh, mbona sema tusawazishe?
Kwa hivyo kila kitu full. Mimi sina maneno kwa hilo mzee.
Kiko poa.
Namna hiyo.
Lakini mkali, nikuuliza hivi, hii pole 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 ni kwa nini? Mbona sielewi mimi?
Hakuna, ni kulingana na hapana, kulingana na ile adhabu inastahili hivyo.
Sasa kama hakuna, kama ni kufa potelea. Oho, sasa nimekusoma. Unamaanisha yani ule uchungu au feel kabisa.
Kabisa, sikia maumivu kabisa.
Mambo madogo.
Hapo nimekusoma.
Au sio?
Hapo nimekusoma.
Barida.
Sio na wasiwasi.
Mambo madogo hayo bwana.
Sawa jamaa, basi mimi ndo na watu.
Fiti fiti. Sasa utaamka.
Ah, usimaindi baadaye.
Fiti fiti.
Hello.
Oya bosi, ile kazi tayari. Yule mbrukenge tushamkamata, unajua anaumia sana.
Mshamaliza biashara?
Na ukichelewa ujue mimi nakata shingo.
Ah, sawa, nisubirini hapo hapo. Mpatieni jisaji moja tu. Acha nitie wash. Naja hivyo.
Sofia. Watokapi?
Mm?
Nakuuliza watokapi?
Kwa Masudi.
Kwa Masudi kufanya nini?
Kwa baba ananiambia nimpelekee maji.
Kwa hivyo huko kwake hakuna maji eh? Wewe ndio unakuwa waita kumpelekea yeye maji, sio? Ah. Kumbe yale niliyokuambia umekataa kusikia eh?
Hapana baba.
Mwite yule mjinga mwenzako haraka mje sebuleni.
Janja yupo janja. Janja yupo janja. Kaa chini, kaa chini. Kijana,
Ndio.
nimekuwa natoka mbali sana kijana, lakini ondoa shaka, hapa umefika kwa mganga Juma Kenu Senchari. Tambulisha matatizo yako, nitakusaidia.
Mganga, mimi napiga mission mtaani. Alafu na wanangu wamekamatwa na mbongo. Kwa hivyo mimi nimekuja unichekeche yani kama vipi yani sitaki hata mbongo hata mmoja nikamate.
Sasa ondoa shaka, nitakutibu. Weka pesa ya bandoli hapo.
Mimi siko fresh. Kama vipi unifanyie mambo nikienda nikirudi nitakucheki tu.
Ngoja naongee na mizimu. Waji yake eiba ediga kijana, shida shida, kijana anataka msaada, kijana msaada. Mizimu kijana imeamua kukusaidia,
Ndio.
lakini tatizo lako lazima niingie Google nilitatue.
Wewe usikii maneno kabisa wewe msichana.
Dadi, nasikia umeniita.
Kuja pande hii. Masudi, nimekwambia nini kuhusu msichana?
Sikumbuki uliniambia nini kuhusu msichana dadi.
Si nilikwambia usimfuate fuate?
Kwani mimi namfuata msichana?
Na mbona ametoka chumbani kwako?
Alikuwa ameniletea maji.
Kwani kwa chumbani kwako hakuna maji?
Maji yalikuwa yameisha.
Yakiwa maji ya maisha huko, kwa nini waiter alete maji huko ndani?
Sasa bwana hawezi kumsaidia kazi dadi huyu msichana.
Wewe mimi nilikwambia nini kuhusu? Kwa hivyo hapa ilipofikia, wewe afadhali uchukue vitu vyako uende. Kazi hakuna tena.
Baba usinifanyie hivyo.
Nikufanyie vipi? Nimekwambia akachukua mizigo yako uende, sawa?
Baba nisamehe, sitorudia tena.
Hakuna kusamehe, kachukue vitu vyako uende.
Baba nisamehe. Masudi mimi siji tena kwako. Baba nisamehe, sitorudia tena.
I tell you go and pack your things and go.
Baba nisamehe baba.
No, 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 hakuna.
Baba sitorudia tena.
Pack your things and go.
Masudi mwambie babako.
Come on.
Sitorudia tena.
Go, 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 pack your things and go.
Baba nisamehe.
Hakuna cha kusema. Nakupa mshahara tena na kuongezea na bakshishi juu tena unafanya hapana.
Nisamehe. Masudi nisaidie.
Go and pack, go and pack your things and go. Watoto wananikoroga kabisa mchana. Acha nende zangu nikachinje. Tia joto hata namna hii eh.
Nataka kama kusaidia kijana matatizo kijana nataka kusaidia
Kijana.
Mizimu umesema inakusaidia, utakubaliana na masharti?
Ndio, mimi niko tayari kwa lolote.
Sasa unafaa umletee mganga, nitakupa dawa, lakini umletee mganga biriani,
Haina shida, hata ukimaindi marigedi mimi nitaleta tu.
umletee mganga pasi,
Hizo ndio mission zangu, hata usimaindi nitaleta kila kitu.
alafu ule mletee mganga boksa 4 na vesti 8. Umekubaliana na masharti?
Ndio, nimekubali.
Mimi mganga. Shida zako na kwanza ni mganga.
Shika hiyo dawa, na unavyoenda hivi tembea ukishutashuta tu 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 mpaka nyumbani, unaweza enda.
Asante.
Sofia!
Sofia! Sofia! Sofia! Sophie! Sofia! Sophie! Sophie!
Usijali mwanangu, utakuwa poa mwanangu.
Hamna noma.
Oi, Saido, mitihani tu mwanangu. Sio mwanangu kuumwa ndo kukua mwanangu. Wajisikiaje sasa hii mwanangu?
Poa tu, hivyo hivyo tena. Ndio hivyo, ila mimi bwana nasikitika sana nikiona waenda kufanya kazi kule peke yako nini, alafu unajua bado mimi na majukumu. Tamani nijitume pia tuje tuhangaike pamoja, lakini sasa nashindwa mwanangu yani.
Cheki kuhusu kule kazini mwanangu, wewe usijali, au sio? Mimi kule kazi nazifanya peke yangu, hamna tatizo. Na kuhusu hao masista, cheki, mimi tutasaidiana, maana wewe masista wale pia mimi ni masista zangu, ushaona?
Naaminia ndugu yangu Juma, yaani wewe yani mimi nakuaminia yani, kama sio wewe yani mimi hata sijui yani ningekuwaje yani maisha yangu yani. Yaani wewe yani umenibeba yani ile ile tu. Kwa hivyo yani usichoke mwanangu kunishikilia mwanangu, manake ukiniacha tu mimi hata sijui nitaegemea wapi.
Ah, mwanangu siwezi choka, mwanangu ambavuni unajua. Ushaona? Sasa cheki. Hoja bana, ilikuwa mida ofisini mwanangu saa hii. Ngoja nitie shaa mwanangu ni wa ofisi. Wewe usijali, lakini hakikisha unakula dawa na pia unakula mwanangu.
Haina noma, haina noma. Mimi mbona yote nafanya hayo. Lakini mwanangu wewe yani usiniangushe mwanangu. Ukinitupa wewe sijui nani ataniokota yani.
Siwezi kutupa. Unajua mimi na wewe kama chai ya rangi mwanangu.
Au sio?
Bila tangawizi sio chai mwanangu.
Shwari. Naaminia mwana.
Ah, kula acha wae.
Naaminia mwana. Poa mwana, pamoja.
Asama.
Sasa ngani nimeoga nasikia freshi. Hao watoto walikuwa wanataka kuniua. Kile kisichana nishakifukuza. Nimekibembeleza lakini kimekwenda kukaa na Masudi. Fadhali sasa. Nafuu kabisa nashukuru. Nini mwanangu tena?
Vipi?
Salama.
Vipi baba, ninazunguka kote nyumba nzima na mta Sofia simuoni, pia haitikii.
Sofia. Sofia nishamfuta kazi.
Ah?
Sofia nimemfuta kazi.
Kwa nini?
Mwanangu yule msichana alikuwa na tabia nzito sana. Alikuwa anaweza kutoka bafu ameoga, tauli amejifunga hapo kwa kioni, huku kifua chote wazi. Saa nyingine nimekaa hapa anakuja anakaa anaweka mguu juu hivi.
Wajua baba anchekesha. Tokea Sofia aende katika hii nyumba sijamuona kabisa na tabia hizi. Ndio geni kusikia kwako.
Mwanangu wewe huwa unashinda shule, mimi ndio niko hapa. Kwa hivyo mimi ndio najua, naona hizo tabia zake nikaona afadhali nimfute kazi. Kwa sababu sasa ataleta tabia mbaya. Nikaamua nimfute kazi tu.
Lakini baba hukufanya vizuri sababu wewe ndio unatusaidia kazi hapa nyumbani.
Mwanangu hiyo usitie wasiwasi. Wafanyikazi wako tele. Wewe shikilia siku mbili tatu nitakuletea tu mfanyikazi mwingine, sawa?
Sawa.
Anaenda kaniletee juice basi.
Haya.
Sasa bwana mkubwa wangu, mimi nakuacha. Lakini nataka uwe makini katika hili swala. Unajua sio swala la mchezo. Alafu kitu kingine, nataka mumue kile kifo cha polepole, kifo cha uchungu, afe pole pole. Msimfanyie haraka kabisa.
Usijali yani, kwa hilo yani ondoa shaka kabisa. Sisi tutakufanyia kazi fresh sana.
Sawa, mimi nakuaminia mzee.
Au sio?
Acha mimi nikuache. Hii mali yote yangu ino. Utakushindana na mimi yule?
Chinja. Hamna lolote.
Maureen ametoka muda si mrefu.
Ametoka? Atakuwa amekwenda mbali.
Ameenda tu kwa shughuli zake but nafikiri atarudi.
Basi haina shida, kwa kuwa alikuwa tumeelewana naye kwamba tukutane hapa nyumbani kwake. Basi mimi nitakaa nitamsubiri kwa sababu nimechoka pia kukaa pale studio. Kwa hiyo nimeona kwamba ni wakati wa kwamba tuje tukae na Maureen tuongee.
Ni sawa basi, wewe mngoje tu atafika.
Samahani lakini. Alafu nikuulize, huyo Maureen unajua mnakaa kufanana fanana. Sijui mna uhusiano gani we na yeye?
Hata Maureen ni rafiki yangu tu. Yaani ni rafiki yangu wa karibu sana.
Basi mnafanana, hata alikuwa nadhani labda ni mtu na dadake.
Ushaona? Anisaida huko ndani. Unafaa muangalie vizuri.
Sawa kaka, ondoa hofu katika hilo.
Hakikisha amekula kwa wakati.
Na ubishi wake ule yote, mimi niende nikamlishe. Wewe mjue alivyokuwa mbishi yule, hata achana naye.
Wewe usichoke kumhudumia. Ule ni kama babako.
Kama baba.
Hakikisha amekula na dawa amekula kwa wakati.
Nikuulize. We mwenyewe unkula hapo ulipo?
Kuhusu mimi ondoa shaka.
Ama shaka. Yaani wewe uende kuhudumia mgonjwa. Ewe. Yaani wewe uende kuhudumia mgonjwa na nale mwenyewe tumbo la kamoto hapo ulipo.
Mimi niko field, niko full, yani inaondoa shaka, nimeshiba. Yani unavyoniona hivi, nilikuwa naenda zangu ofisini huko. Sasa nitakosaje kula?
Ah, sawa, lakini kulingana nao kakangu zaidi. Ah, mi uongo. Ni mbishi yule hata.
Wewe una nyote bora moja, maana wewe mbichi vile vile.
We, usifananishe na yule kwa maana yule amezidi. Wewe cha kufanya nenda tu ndo kamna. Wewe. Nakwambiaje wewe cha kufanya nenda tu ndo kamna ukashindana naye mpaka ale. Kwa maana yake mimi simwezi.
Hii nyote bora moja. Ule mbichi, wewe mbichi.
Ah, toka lini? We, usifananishe na yule, yule mbishi zaidi.
Wewe mhudumie, mida inaenda na nataka niwahi ofisini, sawa?
Ah, sasa nitajitahidi.
Asama, Asama, Asama.
Boss, useme ni kitu gani kimekuleta hapa? Wacha kuniangalia angalia kama picha mimi. Sema.
Bro, mi kuna kitu ambacho naomba unisaidie. Yaani naomba unisaidie kama mwanaume mwenzangu. Kuna yule binti ambaye nimekukuta naye. Yaani kiukweli mimi yule ni demu wangu. Yule demu mimi nampenda. Kwa hiyo mimi nakuomba kama yule mwanamke kama una mahusiano na yeye, yaani jaribu kukatisha mahusiano na unipatie muda basi wa mimi kuwa na yeye. Namhitaji yule binti, niko na mipango na yeye mingi. Nahitaji kumuoa. Sina malengo mabaya kabisa wala sina dhumuni baya na yeye. Kwa hiyo nakuomba nisaidie kwa hilo kakangu.
Yaani mimi nilikuwa nafikiri utakuja hapa unipe mission za maana, mpige michongo mimi nijisanue at least nifanye mambo yangu. Waje kuniletea hapa habari za mapenzi, habari za kijinga jinga ndo niletea mimi. Angalia vizuri hii sura, hii sura si ya mapenzi kabisa. Mambo yako ya usharuhani peleka huko. Mimi usiniletee habari za kijinga hizo. Wewe vipi?
Anaambia yuaja yuaja, masaa yote hayo yuaja kweli, mbona afiki? Na mimi lakini lazima atakuja. Unajua ameniboa. Lakini hata hivyo madamu demu mimi nina moto naye atakuja tu, mimi naamini yeye. Mbona tena umbadilika? Unakuja na furaha. Sasa umefika hapo umechange nini tena?
Kitu gani kinakusababisha unidhalilishe huku mtaani?
Na kudhalilisha kivipi?
Yaani, mbona unapagaza huku mtaani kuwa mimi ni mchumba wako wewe?
Basi ni mchumba wangu kweli wewe? Eh?
Tangu lini?
Kutoka kitambo mimi na wewe tu wachumba.
Basi leo nimekuja kukamilisha uchumba wangu na wewe. Sawa?
Nitafurahi sana.
Kweli eh?
Kweli.
Agio.
Asama, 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 Asama. Hapa kwetu Asama, nyumbani Asama, mtaani Asama, mara goi goi, mara hoi hoi. Hapa kwetu Asama, nyumbani Asama, mtaani Asama, mara goi goi, mara hoi hoi. Ukisikiza yao ni mabaya sana, yale wayasemayo hayana maana. Watakupakazia, watakusingizia, watakupakazia mabaya, watakusingizia. Ubinadamu kazi, uishi nao